Akasema, baba, soksi zako ulinunua wapi? Hizi za mitumba. Akasema ngoja nione. Huwezi. Ngoja kufunua, kuna rungu liko pale la noti zimekaa kwenye soksi. Watu wa ajabu. Na nimesema hapa, nasema na watu mbalimbali. Ukiona haya nayo yasema hayakuhusu, kuna walengwa wanasikiliza YouTube, kuna walengwa wanasikiliza kwenye redio, kuna walengwa wanasema kweli mchungaji umetuona ni kweli. Mfano mimi ndio mtaalamu. Unasikia mtu anasema, mimi kwani mmeniacha uzee? Kwani aliyekwambia utakuwa mzee mpaka kufa nani? Vipawa tunabadilisha. Fanya muda wako kisha kaa pembeni, na wengine nao waonyeshe vipawa vyao. Siku moja nilikuwa nawaambia mahali, ukiona unakaa sana kwenye cheo kwa muda mrefu, uwaze mawili. Moja, unafanya vizuri sana mpaka wanatamani uendelee. Lakini mbili, yawezekana wanakuhisi ni mchawi. Kwa hiyo kila mmoja naona ukimuondoa huyu utarest ni peace. Sasa ngoja nilee watoto, endelea baba, endelea baba. Kwa hiyo ujihoji, wanataka uendelee kuendelea kwa kazi gani unazozifanya? Maombi sio muombaji, neno sio wa neno, mambo ya kiroho hayamo. Wanakung'ang'ania kwa sifa gani? Shituka. Amen. Kwa hiyo siku hizi tunawezi wamo kanisani wanalibia kanisa kistaarabu. Wengine ndio wanakuja wanategea vile vitu vya mnada. Mnaleta madebe ya mchele, mahindi, mnapiga mnada 50,000, 100,000, mnampepea na kumpepea. Mnampepea, mnamfahamu. Alafu mnasema chochea, chochea karama. Mnaifahamu karama yake? Mwisho anaondoka na debe, wazee wanaenda pale, hela, yani andika, yani Jumapili ijayo. Jumapili ijayo wanamkumbusha bwana deni, Jumapili ijayo. Jumapili ijayo, mwisho mwezi, mwisho kapotezea. Anasubiri tena kwamba wamesahau, kinatolewa kitu 500,000, 100,000. Watu wanasema jamani, mtoaji huyu ananunuaga vitu kwa bei kubwa. Sio ananunua vitu kwa bei kubwa, anaiba vitu kwa namba ya mdomoni. Ni mwizi, anaondoka na vitu vya munada. Na mimi nasema makatibu wote ambao mnaorodhesha vitu vya kanisa, iwekwe siku maalum ya kutumbua wezi wa kanisa, watu ambao wanachukua vitu vya kanisa kiaina. Kama baba yetu Dr. Magufuli anawatumbua wezi na mafisadi, na sisi kanisani tuna mafisadi wetu ambao ni mafisadi wa staarabu. Ukimwangalia unasema huyu ni bonge la mtu wa kiroho, lakini kumbe tapeli kweli, anaondoka na vitu vya kanisa. Na wengine wanatutapeli kimawazo. Mko kwenye harambee, utasikia 500,000, milioni 1, watu wanapiga na vigelegele, oh, asante, ubarikiwe. Moyo anasema mtaisoma namba. Kumbe lengo lilikuwa kutafuta kiki kanisani, wajue na yeye yupo. Watu mnaorozesha pale, mnasema ahadi milioni 20, keshi milioni ngapi? Mnashangaa ile ahadi haitimii. Jitu lilijitamkia tu. Hawa wote wanatakiwa makanisa yote matapeli wakusanywe. Nasema hapa kwa niaba ya makanisa yote, wale wanaonisikia, iwe kwenye redio, iwe YouTube, fuatilieni hawa matapeli kanisani. Iwepo siku maalum ya kuwatumbua, waje waitwe mbele, wafikirie kwamba tunaitwa mbele labda tunapewa uzee au kamati fulani. Wakifika mbele tuwakabidhi maiki. Wewe ulisema utatoa 500,000 mpaka leo. Huu ni mwaka sasa. Liambie kanisa kwamba ulikuwa na watapeli. Wewe ulichukua kiroba cha mahindi mpaka leo hujalipa. Hebu liambie kanisa kwamba wewe ni mwizi mstaarabu. Wewe ulifanya. Maana kuna watu ambao, kwa nini ucheze na akili za watu? Kwa nini uahidi wakati wewe ni mbairi? Unatafuta kiki ili iweje? Isaidie nini? Hebu mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika huyo tayari ndiye anayemshughulikia hapa. Maana wenye madeni na sura zinajulikana. Wenye madeni hata ukimwangalia Unaziona nondo za kanisa aliahidi, unaiona mifuko ya simenti kwenye sura, unaona kabisa kuna harambee ya kwaya, unaona kabisa wako watu hatukiitazama sura, macho yake yanamdhihirisha wazi kwamba huyu ni mdaiwa sugu. Ndio maana mwe mnafuatilia mahubiri tunayosema kwenye misiba. Sikiliza wachungaji maneno yao. Kifo chake marehemu ni pengo, kifo chake ni pengo. Hivi mnayafahamu mapengo tunayosema? Nyie mnafikiri mchungaji anamaanisha kwamba alikuwa tegemeo, alikuwa mtu wa msaada? Hapana, mapengo mengine ni siri yangu mchungaji na kitabu cha katibu na mwenyekiti wa ujenzi, ni ndio tunaojua pengo aliloliacha marehemu. Kwa sababu marehemu aliahidi kuchangia mifuko, aliahidi kuchangia nondo, aliahidi kuchangia pesa, alichukua vitu vya munada, amekufa hajatoa. Hajatuachia pengo. Hebu muulize jirani yako kaswali ka uchokozi. Kwa mfano, ukirest in peace leo, unatuachaje? Unatuachaje kanisa? Tena wengine sio kwamba ni pengo tu, inakuwa kibogoyo, maana nadaiwa sehemu nyingi. Huku anaahidi, huku anaahidi, huku anaahidi. Unatafuta sifa, unatafuta nini hasa? Na uzuri wake mimi kila neno linalonitoka lina walengwa, lina waliokusudiwa. Ndio maana nawaambiaga watu usihariri mahubiri yangu kwamba pale nafikiri amesema tu kwa bahati mbaya. Hamna, hakuna neno linalonitoka hapa kwa bahati mbaya. Kila neno nalolifiatua nimelikusudia na lina walengwa. Nimewaweka katikati ya vijiti vya manati, na waangushia jiwe moja baada ya jingine, naangusha jiwe moja baada ya jingine, na wao wanasema ni kweli kabisa mchungaji, umetuona. Mfano mimi nadaiwa kwaya, mfano mimi nadaiwa ya ujenzi, mfano mimi nadaiwa nilichukua vitu vya munada, mfano mimi nadaiwa. Mimi siwezi kusema maneno bure hapa. Kila nikisimama nasema Bwana, nigawie dozi ya watu walioko mahali hapa, useme nao, useme na yale ambayo wao walifikiri wamesahau, wao walifikiri Mungu hujawaona, lakini kwa kuwa niko mjumbe wako ambaye umenituma nikaseme na mioyo ya watu, na mimi sitanyamaza, nitasema yote. Siku moja nikasema sijui tubadilishe utaratibu, kwa sababu kanisa ni taasisi. Sijui siku hizi zile karatasi wazee wanazojaza watu wanaoahidi na nini zisiwe za kawaida, kama vile tutengeneze karatasi zenye muhuri wa polisi na mahakama. Zile karatasi ziwe na muhuri wa polisi na mahakama, kwamba unaahidi shilingi ngapi? 100,000. Andika hapo kwenye hilo karatasi. Umeuona muhuri? Umeuona na hapo chini eh? Kwa hiyo cheza na sisi. Ukifika huyu mtu ametutapeli, ameahidi uongo, tuambie tu polisi, tusaidieni, karatasi lenu hili hapa lina watu walengwa, shughulika nao, ili hata ikiwezekana hata kwenye msiba wako zile rambirambi zilipe madeni ya simenti, kwa sababu wewe uliahidi mwenyewe, hakuna aliyekusemea. Amen, haleluya. Nazungumza habari ya wizi na utapeli, kwamba unatapeli kanisa. Unajua mtu anayekutapeli kimawazo pia ni mtu mbaya mno. Wewe unamuelewaje mtu anakuambia nita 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 nita, na wewe unaweka matumaini hapo, alafu kumbe moyoni anasema namzuga tu. Unajisikiaje mtu anasema unataka kusafiri? Usiogope, kesho asubuhi nakupitia saa 12. Alafu moyoni anasema siendi. Unasubiri hiyo saa 12, saa 1, unampigia simu anasema na wewe ungejiongeza, ulishindwa kuchukua boda boda. Sasa tunamwambia sasa, kama ulijua huji, si ungeniambia mapema? Anasema ungejiongeza. Unajua mtu anayekutapeli kimawazo ni mbaya.
Tukwambie ukweli, hata kama unauma, lakini unatafuta majawabu. Hasa hao matapeli hawa ambao wanatapeli kanisa, toa ahadi za uongo, unachukua vitu vya mnada hulipi, unadanganya danganya kanisa. Wakati mwingine mnawachafua na wachungaji, wanasema oh, nafikiri pesa zilichangwa nyingi kweli. Kwa mfano mzee fulani alisema milioni 50. Mzee fulani mna uhakika walileta? Amen. Unanisikia? Inafika sawa sawa. Inafika sawa sawa injili hii. Imekukumbusha eh? Umeanza.